Niwashukuru wenzetu wa Botnar ambao ndio wametuwezesha sisi kuwepo hapa. Bila Botnar tusingekuwepo. Tunawashukuru hao waliotoa hizo fedha zao huko, wafadhili huko wa Foundation Botnar, walitoa hizi ni sadaka. Lakini wametoa kwa ajili ya watu wa chini kabisa, watu maskini. Kwa hiyo sadaka zao hizi ndio zinazotusaidia. Kwa hiyo tuende tukifanya kazi za Botnar tukiwa na moyo pia ya nini? Ya shukrani. Kwa hiyo tufanye ili kazi zifanikiwe. Yaani zozote zile zinazoagizwa, chochote kile tunachoambiwa tufanye, tufanye kifanikiwe, kwa sababu ni hela imekuja kama sadaka. Ni hela nyingi. Ukiambiwa hela zinazotumika kujenga hapo Jamhuri Park bilioni 1.8. Hapa tumepata madawati ya primary 4090. Ni machache hayo? Mengi sana. Mazingira mnayajua nyie, mimi nimekuja hapa Tanga. Mazingira ya mashule mimi nayajua. Hata vyoo vilikuwa hakuna. Shule nzima watoto 1600, matundu haya wa kike na wa kiume. Hakuna, kulikuwa hakuna. Ehe. Haya ya sekondari. Ya sekondari 3029 viti. Meza 3846. Machache hayo jamani. Hata sisi jiji tumetengeneza, lakini haya yametuongezea, yametusaidia. Maana na mimi ni mapato ya ndani nikikusanya yote na yaleta huko. Yote. Maana nimeagizwa kwamba nenda uhakikishe 70% nenda kwenye miradi. Kwa hiyo na mimi sichezei mimi hela ya watu. 70% kapo iende. Walimu na washukuruni walimu wote wa Tanga. Wote. Wote. Walimu wanafanya kazi kubwa sana. Wewe ukifikiria kazi ya kufundisha wale watoto. Naenda huko mwalimu hapa hapo nani Nyanjani, silikuwa tunasimamia yale madarasa mawili ya Mwenge yale na ofisi. Unaona mwalimu anavyohangaika na watoto. Hiyo kazi hivi ukipewa utaiweza? We hata maendeleo ya jamii, mimi jinsia na watoto unaweza we? Huko unahangaika, kitoto kingine kinapita huko, kitoto kingine sio kinafanya nini, kingine kinamfinya mwenzake, sio kingine kinafanya nini. Walimu na washukuruni. Kazi yangu mimi ni kusimamia maslahi yenu yote, mfanye nini? Muyapate. Tumehakikisha mpaka kutoa mapato ya ndani, walimu wale waliostaafu wapewe nini? Hela zao za mizigo. Tumetoa mapato ya ndani. Na ingaje najua zilikuwaga zinakuja OC. Sasa hivi OC zinakuja na zinawatosha walimu. Zinatosha hazitoshi? Mlikuwa mnapeleka wapi huko nyuma?
Kwa majina naitwa Dr. Isaya Ipiana Kasyupa, ni balozi wa Next Einstein Forum Tanzania, na kwa mwezi huu wa Juni tumekuwa tunasherehekea wiki ya sayansi Afrika, na kwa Tanzania tumeanza kusherehekea kuanzia tarehe 21 ambapo tulikuwa na program ya mambo ya sayansi na teknolojia kwa ajili ya watoto wa shule za msingi, na siku ya leo tumekuwa na program na walimu ambayo siku ya leo imekuwa ni kugawa tuzo kwa walimu wa kike ambao wanafanya vizuri kwenye masomo ya sayansi pamoja na masomo ya mahesabu. So lengo kubwa ni moja, kuendelea kutoa hamasa, kwa sababu tunajua walimu wa kike ambao wanafundisha masomo ya sayansi pamoja na mahesabu ni wachache, na kwa uchache wao lakini bado tunaona maendeleo ni makubwa. Kwa hiyo moja, kutoa hamasa kwamba waendelee kufanya kazi nzuri, ili tunaamini wao walimu wa kike ni kwanza, moja ni kama walezi, kwa hiyo wataendelea kuwalea hawa watoto katika njia bora ambayo tunategemea tutapata wanasayansi wazuri hapo baadaye kwa Tanzania yetu.
Kwa majina naitwa Stella Msocha, ni mwalimu wa shule ya sekondari Usagara, nafundisha somo la chemistry. Kwa kifupi nimefurahi sana kupokea hii tuzo. Mimi kama mimi mwenyewe kwanza imenipa hamasa kwamba angalau kwamba hata mchango kile unachokifanya kuna watu wanakiona. Lakini pia tuzo yenyewe hii hata kwa ukiacha kwa watoto kule shuleni, hata kwenye familia zetu mimi naona itakuwa pia hamasa kwamba watoto wetu nao wakiona wanajua kwamba nina uwezo wa kufanya kama mama. Wanafunzi wetu wana uwezo wa kusema kwamba nina uwezo wa kufanya kama mwalimu wetu na mimi nipate tuzo. Kwa hiyo ni hamasa kubwa sana.
Lakini pia kwa kile kituo chetu kile cha science ni kinasaidia sana, kwa sababu watoto wakienda pale wanafanya vitu kwa vitendo, na sisi tunajua kabisa kwamba science ni vitendo. Kwa hiyo wakienda pale wakiona, wakifanya, inawahamasisha.
Kwa majina naitwa Magdalena Pius Mangiri, mwalimu wa shule ya msingi Bombo. Kwa siku ya leo imekuwa ni siku yangu ambayo sikuitegemea kwa kupata zawadi hii au awadi niliyoipata kwa Our STEAM. Kwangu mimi imenipa motisha, imenimotivate sana kuweza kuendelea na kazi yangu ambayo nimeichagua mwenyewe. Nina uhakika kwamba wanafunzi wangu nitaendelea nao kuhakikisha kwamba wanaendelea katika hali inayohitajika ili waweze kuwa katika kiwango kizuri cha ufaulu. Vile vile nikiwa kama mwalimu wa hisabati, napenda kuwaasa wenzangu ambao wanafundisha hisabati katika ngazi zote za msingi pamoja na sekondari wawe karibu sana na wale wanafunzi, na vile vile wao wanatoa motisha ndogo ndogo kama mwalimu, yani motisha kutoka kwa mwalimu. Kituo chetu ambacho kiko Kisosora cha science kwa shule yetu ya msingi Bombo ni kati ya shule ambazo zinapeleka sana watoto. Hata juzi tu hapa ilikuwa siku ya Jumanne bila kukosea, watoto walikuwa kule katika hii wiki ya science. Watoto wetu walikuwa kule wa darasa la 7 walikuwa kule na wameweza kutengeneza vitu tofauti tofauti. Wameunda daraja, vile vile walitengeneza gari na vitu vingine.